Shuhuda hizi za uongo uongo hivi, unamdanganya nani? Unataka kupata credit kwa nani? Haujaona mpaka siku hizi watu wana speak tongues, lakini kiukweli wengine ni waongo, wamekopi na kupaste. Yaani hata Roho mwenyewe anasema mbona huyu sijampa? Kwa sababu kuna kaujinga fulani ambako kanaendelea siku hizi makanisani. Yaani usipofanya hivyo unaonekana wewe sio wa kiroho, hauna roho. Kwa mtu ana create ya kwake. Ndugu, kama hujapewa tulia, endelea na maombi. Amen. Na sio wote lazima tutanena. Wengine tutakuwa na kingine ambacho mnenaji na yeye anacho, kingine na yeye hana. Kwa sababu Roho anagawa vipawa kwa kusudi la kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Kuna wengine mtanena, wengine tutapewa karama ya kutafasiri unachonena. Unanielewa ninachokisema? Siku hizi tumeacha kufundisha Biblia, tumeleta tu mavitu ya ajabu ajabu. Hata Mungu mwenyewe anafikia anashangaa kwamba hili kanisa vituko. Kwa sababu gani? Kuna huduma tunazidharau, kuna huduma tumezipa heshima.
Roho Mtakatifu akae mahala pachafu. Roho Mtakatifu akae mahala pasipokuwa sahihi. Asikudanganye mtu. Unene kwa lugha, unene kwa lugha, ufanye vyote kama unavyowaona hao watu.
Let me tell you, when you are meeting power, let me tell you, my sister, yes. Ibhola, ube. When you are at the point, power,
yes, yes.
Power.
Yes. We need your power.
Without power,
Indoda yamandla esikhonzayo.
It is impossible.
Indoda yamandla sisafakalisa. Indoda yafikayo endumeni.
Manderebosa palia, retelenanosa, aseto palaya, parekatosa, lekosa paliga, masataka, ipaleto. Manderebosa palia, retelenanosa, aseto palaya, parekatosa, lekosa paliga, masataka, ipaleto.
Mtu ananena kwa lugha amevaa suruali. Ishara hiyo ni ishara ya kukataa. Wewe sio mwanamke, hukuumbwa kuwa mwanamke. Biblia inasema na wanawake mujipambe kwa mavazi ya kujistiri. Suruali haiwezi kukustiri, ni uasi kibiblia, ni kipimo cha kwamba wewe Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako uliyevaa suruali, hata ukinena kwa lugha masaa 24.
I was destined for a prophet, not just a prophet in the land, but a prophet in nations. When you are destined for something big, when you are destined for many people, it was not just a benefit for the mother. It was
Mtu wa Mungu, hata unene kwa lugha, wewe mwanamke unanena hayo, ni shetani ananena kwa lugha ndani yako. Ukiona mwanamke ananena kwa lugha lakini amevaa mavazi ya kiume, amevaa suruali, huyo anamejawa na roho wa kipepo, ananena mashetani ndani yake, ananena mashetani ndani yake, sio roho wa Mungu.
Ubethileyo namhlanje awungowokuqala ubethwa zikwiti. Ufana nomntwana ukhangela umntwana okhalela kuye, ngoba umntwana xa iwile ngokakwazi uziphakamela, uqala ajonge ngubani onondiphakamisa, athi omfumana khale afune uphakanyiswa xa uhamba.
Hujanielewa? Ukiona mwanamke amevaa mawigi, amekataa nywele yake asili, ananena kwa lugha shandara baba la katani, shamba la babu la katani, vandara vandara vandara, maana kuna wengine wananena hivyo. Sikia nikwambie hivi ya kwamba ukimwona mwanamke huyo, ukimwona mtu kama huyo ananena kwa lugha, lakini amemkosoa Mungu kwenye nywele yake, huyo anayenena ndani yake ni shetani.
Nisikilize vizuri. Ukiona mtu ananena kwa lugha lakini kope za bandia ameweka, huyo sio Roho Mtakatifu, ni roho wa shetani aliye ndani yake anaigiza kunena kwa lugha. Huyo akimbia mbali naye, haijalishi ni mchungaji, huyo amemuasi Bwana kwa kukataa asili yake. Maana Bwana alivyomuumba, alimuumba akasema, wapendeza, macho yako yapendeza, kope zako zapendeza. Yeye akamuwekea, akaamua kuweka makope ya bandia. Huyo hana Roho Mtakatifu. Na ndio maana nikwambie kwamba makanisa leo yamepagawa mapepo, makanisa leo yamepagawa majini, maskofu wengi leo wana nguvu za kipepo za kishetani. Wanasema Mungu anaangalia roho. Nimesema na kanisa la TAG, nikasema na kanisa la Wasabato, nikasema na kanisa la Moravian, nikasema na kanisa la TAG, nimesema na makanisa katika ujumbe wa makanisa. Roho Mtakatifu anapimwa katika utakatifu, utakatifu wa mwilini na utakatifu wa rohoni. Ukiona askofu anasema ni askofu, lakini azungumzii mafundisho ya utakatifu uliokamilika, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna askofu hapo, hakuna mchungaji hapo, wamejawa mapepo kwa mujibu wa Biblia. Wawe wananena kwa lugha ndani ya kanisa, wawe wanapanda makanisa, lakini kama waendi sawasawa na neno lake, wamejawa mapepo, yamepagawa mapepo, wanafanya ibada na mapepo. Na makanisa mengi yaliyo ya Kikristo wanazani wananena kwa lugha, wanazani wanashandaraizi, lakini kwa mujibu wa Biblia wako kinyume. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukujalia neema katika jina lake Yesu Kristo. Mahali pale ulipoketi, natamani tuongee tena na kuumega mkate wa uzima kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya uzima milele. Leo tena ninalo somo ambalo litaweza kukujenga na kubadilisha maisha yako. Ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Nikumbushe tu kwamba kupitia namba hizo za simu zinazopita hapo zitakupatia connection ya kukupatia baraka zako kupitia madhabahu hii kwa kuchangia katika huduma hii ili iweze kuendelea katika madhabahu hii ya nuru katika giza. Kuna mambo mengi tunahitaji humo, kwa hiyo kupitia sadaka yako itaweza kusaidia. Kumbuka sadaka ni kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu ifanyike katika urahisi pasipokuwepo na vikwazo. Kwa hiyo ndio maana tunakuomba sana wewe unanitazama kila siku, usifanye moyo wako mgumu katika kumtumikia Bwana. Mtumikie Mungu kwa kupitia namba hizo. Unapofanya hivyo unakuwa umehubiri pamoja na. Sasa funika macho yako tupate kuomba. Baba yangu, ninakushukuru kwa nafasi ya kipekee ambayo Mungu umeiachilia juu yetu tunapoenda kujifunza neno lako. Uwe pamoja nasi, nitumie kama chombo kipazacho sauti Baba, ukatufundishe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mfalme kwa sababu umesikia. Utaponya wagonjwa wanaonitazama, utamponya mama na kaka na dada na yule binti kwa damu ya Yesu Kristo. Utafariji watu waliokata tamaa, wenye huzuni, waliofiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda ndani yao, geuza maisha yao na fikra zao. Asante Mfalme kwa sababu unaenda kuwa pamoja nasi na kutufundisha katika damu ya Yesu Kristo nimeomba, amen. Katika siku ya leo, rafiki yangu wewe unanitazama hapo, ninatamani sana nikuletee somo. Somo hili limesumbua watu wengi na imekuwa ni hoja ya kila muumini anayemwamini Yesu Kristo. Ni kwamba itajulikanaje wewe unaye Roho Mtakatifu? Ni kwamba itajulikanaje kama roho ndani yako, Roho wa Mungu ameketi ndani yako ama hauna Roho wa Mungu ndani yako? Inakuwaje mtu anajiuliza maswali hayo kila siku? Wapo viongozi wa dini ambao hawamjui mtu mwenye Roho Roho Mtakatifu. Watu wapo wachungaji ambao pia hawamwelewi mtu ambaye ana Roho wa Bwana. Watu wengi wanadhani ya kwamba Roho Mtakatifu mpaka unene kwa lugha. Wengi wanadhani kwamba kunena kwa lugha ndio sehemu ambapo Roho Mtakatifu anakuwa anaonekana, yeye ndio Roho anayenena. Watu wengi wamedanganywa ndani ya makanisa katika nyakati za leo ya kwamba Roho Mtakatifu lazima aonyeshe ishara ya kunena ndani yako.
The thrones of darkness shall be broken. The yokes of darkness shall be broken. Everything that is standing before you, the mountains will be broken. And God is in a mission of transforming you and transfiguring you into a new creature, into a new thing. He wants to make you another creature. The Bible says we are a peculiar nation. We are new creatures in Christ. Let me tell you, our identity has been transformed. And we've got a school of thought where we operate from an ideology that is coming from heaven above. Our minds are not conformed to the standards of this world, but our minds are conformed to the teachings of the Holy Spirit. There's a God we call
Maderebosa palia, retelena asheto palaya, parekadosa, elekosa paliga, masataka, ipaleto.
Hivi ni kweli kwamba mtu asiponena kwa lugha huyo hana Roho Mtakatifu, huyo hajajazwa Roho Mtakatifu? Sio kweli. Lazima tujali, tunajaribu kwenda kuangalia leo wachungaji na manabii wengi na makanisa leo ya uongo ambayo yameibuka, watu wanaambiwa kwamba usiponena kwa lugha maana yake ni kwamba wewe hauna Roho Mtakatifu na wala hujajawa na Roho Mtakatifu. Na mimi nataka nikuambie katika siku ya leo, kutokunena kwa lugha ama kunena kwa lugha hakukuonyeshi wala hakukufanyi wewe usiwe na Roho Mtakatifu. Wapo watu wengi wameacha imani kwa sababu ndani yao wamekuwa ni Wakristo lakini hawajawahi kunena kwa lugha. Nataka nikwambie usimwache Bwana, maana ndani yako yupo Roho Mtakatifu, lakini hujapata nafasi ya Roho Mtakatifu kujiachilia, kwa sababu kila roho Roho Mtakatifu anaachilia uwezo wake kwa kadri mtu anavyoona muachilie. Roho Mtakatifu hataki tunene wote, ila Roho Mtakatifu anajifunua kwa mtu kutokana na jinsi anavyotaka yeye Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, mimi naamini katika kunena, ndio, lakini nataka nikwambie sio kila mtu atanena kwa lugha, na mtu kama haneni kwa lugha, huyo sio kwamba hana Roho Mtakatifu. Na mtu anayekufundisha hivyo ni udanganyifu uliotosheka, ni udanganyifu uliopitiliza. Asikudanganye mtu ya kwamba kutokunena kwa lugha ya kwamba wewe hauna Roho Mtakatifu, ya kwamba kunena kwa lugha ndio kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Na nataka nikwambie yanayonena kwa lugha nyakati hizi, walokole wengi wananena mashetani, walokole wengi wamepakawa na nguvu za kishetani. Walokole wengi wamepagawa na nguvu za kipepo ya kwamba Roho Mtakatifu lazima anene, na kwa kulazimisha kunena kwa lugha, maana maroho ya mashetani yamewapagawa walokole kwa kulazimisha kujawa kunena kwa lugha. Watu wa Mungu wameingiwa na nguvu za kipepo, nguvu ambazo hazikustahili kuingia kwao, lakini kwa sababu ya shinikizo na mafundisho ya kipepo ya kishetani ya nyakati za mwisho, watu wengi wamempokea Yesu Kristo na Roho Mtakatifu akaingia ndani yao. Sasa wakati wanajiuliza, mbona huyu ananena mimi sineni, lazima na mimi nitafute namna ninene. Kwa na wachungaji wengine wamezidi kuwaambia watu kwamba ukinena maneno mengi sana utajawa na Roho Mtakatifu, utaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo anza kupiga kelele, anza kunena kwa lugha tu, anza kuongea ongea maneno mengi, halafu baada ya hapo utajikuta unanena lugha isiyojulikana. Nataka nikwambie ya kwamba kutokunena kwa lugha ama kunena kwa lugha huko hakudhihirishi kwamba una Roho wa Bwana ama una Roho wa Bwana ukinena kwa lugha. Nataka niwe kinyume kabisa na mafundisho yangu yako kinyume kabisa na watu wanavyodanganywa. Na nataka nikwambie lazima uyachunguze maandiko. Nataka nikwambie katika kanisa la leo, nataka nikwambie katika ulimwengu wa leo, watu wamejivunia vitu vya ajabu. Mtu anaenda kusali ama kwenda kuabudu mahala fulani, yeye ni mgeni. Kwanza anapojitambulisha, anasimamishwa kwenye kanisa, anaambiwa ya kwamba wewe umeokoka, jitambulishe. Wewe ni mgeni, unatokea wapi? Atasema mimi natokea sehemu fulani. Atauliza swali, umeokoka? Ndio, nimeokoka. Je, unanena kwa lugha? Atasema hapana. Kama uneni kwa lugha, maana yake hujajawa na Roho Mtakatifu, hauna Roho wa Bwana.
Huyu mtu anavunjika moyo. Maana yake mimi sina Roho Mtakatifu, maana yake sijajawa na nguvu za Mungu. Huo ni uongo, usitishike. Mtu wa Mungu nisikilize, hizi nyakati za mwisho usirudi nyuma kwa sababu ya propaganda za shetani zilizofanya watu wengi wapotee. Leo Bwana anatamani kukufungua mahala ulipo. Umenena hujanena, jua kwamba ulimpokea Yesu, na ukishampokea Yesu, nataka nikwambie, ndani yako kuna Roho wa Bwana, ndani yako kuna Mungu mkamilifu, ndani yako kuna uweza wa Roho Mtakatifu aliyekamilika. Usitishike na kunena kwa lugha ama kuto kunena kwa lugha.
Jesus. 1, 2,
Kwa hiyo leo nataka tuchambue mambo hapa. Umenena kwa lugha na umeambiwa hujajawa na Roho Mtakatifu. Hivi ni kweli kutokunena sina Roho Mtakatifu? Na mimi nataka nikwambie, sijawahi kunena toka nimwamini Yesu Kristo niokoke. Sijawahi kunena kwa lugha. Pascal Cassian hajawahi kunena kwa lugha. Ila naamini kunena kwa lugha, ila sio karama yangu. Kunena kwa lugha sio kila mtu atanena kwa lugha. Ndio maana leo katika makanisa ya leo watu wanalazimisha kunena maneno mengi, wanaomba maneno mengi, mwisho wa siku wanavaliwa na mapepo. Makanisa ya leo yamejawa mapepo. Walokole wa leo wamejawa na mapepo.
Avivamento!
Kwa mafundisho ya kishetani. Watu wanaabudu na mapepo ndani ya kanisa. Wachungaji wamejawa wa leo wana mapepo. Mitume leo wana mapepo. Wazee wa kanisa wana mapepo. Waimbaji wana mapepo, kwa sababu ya udanganyifu wa shetani, ya kwamba nikiokoka lazima ninene kwa lugha. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Sikiliza mtu wa Mungu, neno la Bwana linasemaje? Sifa ya mtu ambaye ana roho wa Mungu, amejawa na Roho Mtakatifu, sifa ya kwanza ni nini? Sifa ya kwanza ili mtu awe na roho wa Mungu, sifa ya kwanza ni utakatifu. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye anajawa na roho wa Mungu, ana Roho Mtakatifu, sifa ya kwanza ukikosa kwa mtu huyo, huyo hana roho wa Mungu, ananena ama aneni. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu, sifa ya kwanza ya mtu ambaye ana roho wa Bwana ni mtakatifu, ni uchaji wa Mungu, ni utakatifu. Nisikilize vizuri, katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Swali linaulizwa, narudia katika Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu aliyejawa na neno na Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anakaa sehemu takatifu. Roho wa Bwana anakaa sehemu ambapo pameamua kuwa safi kwa ajili ya kukaliwa na utakatifu. Mtu wa Mungu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa msengenyaji ndani yake. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa mzinzi. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuvaa nguo za kikahaba. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu, mwanamke hawezi kuvaa mawigi. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kujipamba kwa kusuka nywele. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuvaa suruali wakati yeye ni mwanamke.
Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kusuka nywele wakati ni mwanaume. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kunywa kileo, pombe inayoharibu hekalu ambaye ndio mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa mumbea. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kukoboa uso wake. Mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kubadilisha maumbile yake. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuweka kope za bandia. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa amekoboa uso wake, amebadilisha ngozi yake kwa mafuta ya kubadilisha ngozi ya siri ya Mungu aliona kwamba inapendeza. Haujanielewa? Mtu aliyejawa na Roho wa Bwana, mwili wake haufanyi kuwa danguro. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho wa Bwana hana maneno machafu ndani yake. Mtu wa Mungu hawezi kutamka maneno matusi, kutukana watu. Mtu aliyejawa na Roho wa Bwana hawezi kufanya vitu vya kimwili. Mtu aliyejawa na Roho wa Bwana anatunza mwili wake. Huyo ndiye aliyejawa. Sifa ya kwanza ndani ya mtu aliyeingiwa na kujawa mwenye Roho Mtakatifu, anatunza mwili wake. Roho Mtakatifu akae mahala pachafu. Roho Mtakatifu akae mahala pasipokuwa sahihi. Asikudanganye mtu. Unene kwa lugha, unene kwa lugha, ufanye vyote kama unavyowaona hao watu.
Rise. You understand? But now, we said on the mountain, in our generation, pastors, evangelists, everybody, if you want to stand like in the front of the congregation, the challenges that you will have to go through, my brother, my sister, I want to tell you, it is not going to be pudding and jam. It is going to be corrosive fire for fire. There are times, my brother, when now you will be persecuted. Persecuted is part of this journey. You see now, in the heavenlies, when they send you to something, the enemy begins also to what? To strategize. But now, Rian, the thing that is most important, don't lose hope, don't stop what you are doing because of the adversary.
We are going to take back our rights.
Mtu ananena kwa lugha amevaa suruali. Ishara hiyo ni ishara ya kukataa. Wewe sio mwanamke, hukuumbwa kuwa mwanamke. Biblia inasema na wanawake mujipambe kwa mavazi ya kujistiri. Suruali haiwezi kukustiri, ni uasi kibiblia, ni kipimo cha kwamba wewe Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako uliyevaa suruali, hata ukinena kwa lugha masaa 24.
Manderebosa palia, retelenanosa, aseto palaya, parekatosa, lekosa paliga, masataka.
Mtu wa Mungu, hata unene kwa lugha, wewe mwanamke unanena hayo, ni shetani ananena kwa lugha ndani yako. Ukiona mwanamke ananena kwa lugha lakini amevaa mavazi ya kiume, amevaa suruali, huyo anamejawa na roho wa kipepo, ananena mashetani ndani yake, ananena mashetani ndani yake, sio roho wa Mungu. Hujanielewa? Ukiona mwanamke amevaa mawigi, amekataa nywele yake asili, ananena kwa lugha shandara baba la katani, shamba la babu la katani, vandara vandara vandara, maana kuna wengine wananena hivyo. Sikia nikwambie hivi ya kwamba ukimwona mwanamke huyo, ukimwona mtu kama huyo ananena kwa lugha lakini amemkosoa Mungu kwenye nywele yake, huyo anayenena ndani yake ni shetani.
Nisikilize vizuri. Ukiona mtu ananena kwa lugha lakini kope za bandia ameweka, huyo sio Roho Mtakatifu, ni roho wa shetani aliye ndani yake, anaigiza kunena kwa lugha. Huyo akimbia mbali naye, haijalishi ni mchungaji, huyo amemuasi Bwana kwa kukataa asili yake. Maana Bwana alivyomuumba, alimuumba akasema, wapendeza, macho yako yapendeza, kope zako zapendeza. Yeye akamuwekea, akaamua kuweka makope ya bandia. Huyo hana Roho Mtakatifu. Na ndio maana nikwambie kwamba makanisa leo yamepagawa mapepo, makanisa leo yamepagawa majini, maskofu wengi leo wana nguvu za kipepo za kishetani. Wanasema Mungu anaangalia roho. Nimesema na kanisa la TAG, nikasema na kanisa la Wasabato, nikasema na kanisa la Moravian, nikasema na kanisa la TAG, nimesema na makanisa katika ujumbe wa makanisa. Roho Mtakatifu anapimwa katika utakatifu, utakatifu wa mwilini na utakatifu wa rohoni. Ukiona askofu anasema ni askofu, lakini azungumzii mafundisho ya utakatifu uliokamilika, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna askofu hapo, hakuna mchungaji hapo, wamejawa mapepo kwa mujibu wa Biblia. Wawe wananena kwa lugha ndani ya kanisa, wawe wanapanda makanisa, lakini kama waendi sawasawa na neno lake, wamejawa mapepo, yamepagawa mapepo, wanafanya ibada na mapepo. Na makanisa mengi yaliyo ya Kikristo wanazani wananena kwa lugha, wanazani wanashandarizi, lakini kwa mujibu wa Biblia wako kinyume, wananena ni mapepo yako ndani yao. Ukiona mwanamke anasema ananena kwa lugha, lakini anavaa kifua wazi, manyonyo yako wazi, anavaa vimini na anashandarizi, huyo ananena ni mapepo, mashetani, ni mashetani. Hakuna Roho Mtakatifu hapo, hakuna. Hakuna, hakuna. Ukiona mchungaji au nabii anasema ni nabii, anasema ananena kwa lugha, kama wakina nani, kina kiboko chawi, matusi, maneno machafu. Hakuna Roho Mtakatifu anaweza kusema kukaa sehemu ya kutukana. Huyo hana Roho Mtakatifu, kuna roho ya shetani. Na kiboko ya wachawi namsikia ananenago kwa lugha. Nimekwambia kunena kwa lugha isiwe kipimo kwenye maisha yako, na usitishwe wewe mama, unene ama usinene. We amini, unamwamini Yesu Kristo na Yesu yuko ndani yako. Hicho ndio kipimo cha kwanza, ni utakatifu wa matendo ya nje na ya ndani. Hapo utakuwa unaitwa umejawa na Roho Mtakatifu. Hatutapima Roho Mtakatifu kwa kunena ile lugha. Usitishwe na usinitishe. Mwambie jirani yako usitishwe na usinitishe. Hata waganga wa kienyeji wananena, wakipandisha wananenaga kuigiza kunena. Hujawahi kuona waganga wa kienyeji wananena? Hujawahi kuona kule kwa waganga wa kienyeji wananena? Sasa angalia watu kama hao. Eti huyu kama huyu hapa ananena kwa lugha. Angalia watoto nyakati hizi, angalia makanisa yalivyopagawa nguvu za giza. Angalia hao watoto walivyopagawa nguvu za giza. Mtu ananena kwa lugha anakuwa kama chizi, kama taila. Eti ndio roho kamshukia. Hivi niwaulize hivi, mnakuwaje unasema hivi ndio kunena kwa lugha? Hivi huyu Mungu mnamchukuliaje? Yaani roho wa Mungu aje akufanye we kama taila, uwe ufanane na mtu aliyetokwa akili, ufanane na ishara za mwenda wazimu. Na mtu anasingizia anasema kwenu nyinyi watu wa duniani ni ujinga, msalaba kwenu. Unachukua andiko kwa kutetea ujinga we. Hivi unafikiri nini? Unajiuliza maswali gani? Kunena kwa lugha ndo huku kujawa nguvu ya giza ya Mungu mpaka ufanye mambo ya ajabu. Hivi Mungu nguvu ya Mungu ikikuingia mpaka upige masarakasi sarakasi, mpaka uwe kama zezeta, mpaka uwe kama crazy, Mpaka uwe kama umemwagika udenda, eh? Unamwaga udenda kama yule mataila, yale mataila, eh? Hivi nguvu ya Mungu ikikuingia unakuwa kama taila, Hivi nguvu ya Mungu, hivi Roho Mtakatifu akiingia ndani yako unakuwa kichaa? Nyinyi wauliza wachungaji, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unakuwa taila, unakuwa mwenda wazimu. Wakati Roho Mungu akiingia ndani yako unakuwa smart zaidi, unakuwa mtu ambaye una sensitive zaidi, unakuwa ni mtu makini. Leo kunena kuingiwa na Roho Mtakatifu kwa kanisa la leo, unakuwa taila, unakuwa namna hii, unakuwa kama mjinga, unakuwa kama mwenda wazimu. Nyinyi walokole na wauliza, nyinyi walokole na Wakristo wa leo na wauliza, kujawa na Roho Mtakatifu kusikutishe kunena ama kutokunena. Elewa kwamba kunena kwa lugha kupo, lakini je, huyo ndio Roho Mtakatifu akiingia ndani yako unakuwa taila? Kanisa limekuwa kama kuna mataila, wanasema wanena kwa lugha kama mataila. Asikutishe mtu.
Cha kwanza, mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu, nimekutajia sifa zake. Hata ukimwangalia tu hivi utagundua kupitia hizi sifa nilizokuambia. Sifa ya kwanza ni utakatifu, maana neno la Mungu linasema hivyo. Nimekusomea hapo, nimekusomea kabisa katika Wakorinto wa kwanza 3:16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa na Roho Mungu anakaa ndani yenu. Huwezi kujawa na Roho Mtakatifu na kunywa pombe. Roho Mtakatifu haingii ndani yenu. Za upombe imeruhusiwa kunywa kwa maana hii, kwa ajili ya kutibu, sio kunywa ulewe, kwa sababu ninaumwa, sio kunywa kama starehe. Pombe hairuhusiwi kunywewa, inaruhusiwa kunywa kwa tumbo. Paulo anasema kwa ajili ya dawa. Ule ni mmea unaenda kwenda kutengeneza matibabu. Niliwahi kufundisha somo moja, hata madawa ya kulevya sio dhambi. Mungu alifanya kila kitu duniani chema, ila imebadilishwa matumizi ya kila kitu kinabadilika kuwa dhambi. Mimea yote ni mitakatifu, ndio maana Mungu aliiumba kwa kazi yake maalum. Madawa ya kulevya ni mimea. Bangi mmeipa jina baya tu kwa hii ni bangi, lakini mmea huo ni matibabu kwenye mwili na una kazi yake. Ukifanya kinyume na hapo ni dhambi. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako unakuwa sensitive. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako unakuwa na ufahamu, unatunza afya yako, unatunza mwili wako, maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unajiheshimu kwa kuvaa mavazi yanayokustahili, unajiheshimu kwa kuongea. Hauwezi kumkosoa Mungu ndani yako, kwenye macho yako, ngozi yako, kwenye mikono yako, kwenye mwili wako, kwenye macho, kwenye kichwa chako, masikio yako, umbile lako, mavazi yako. Roho Mtakatifu ndio tutamjua. Usitishwe na mtu ananena kwa lugha kwa dunia leo, eti kanisa lote lina shandalize. Sikiliza, isikutishe unanena ama uneni. Tulia kama ulivyo, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Mtu wa Mungu utakuwa umenielewa. Upole, upole. Ukisoma katika Mathayo 3 mstari wa 16 utaona hapo Biblia imetuambia ametumiwa njiwa katika Mathayo 3 mstari wa 16. Ngoja tusome hapa Mathayo 3 mstari wa 16. Wewe unayedanganywa kwamba kunena kwa lugha ndio kuna kufanya wewe una Roho Mtakatifu, usidanganyike. Hii Mathayo 3:16 inasemaje? Inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara aliibuka kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua kutua juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu apendezaye naye. Sifa hiyo, ukijawa na Roho Mtakatifu utakuwa mpole. Yesu alipomaliza tu kubatizwa, Roho Mtakatifu akamshukia kama ua. Kwa nini njiwa alitumiwa kama ishara ya kumwakilisha Roho Mtakatifu kwa Yesu? Kwa sababu njiwa ni mpole. Ukimwona njiwa ameshuka kwenye mti, ujue eneo hilo kuna utulivu. Njiwa desturi yake hakai sehemu iliyo mbaya mbaya yenye makelele na fujo. Njiwa ka desturi yake anatafuta sehemu sensitive, sehemu nzuri, ndipo njiwa anapokaa. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu ni mpole, ni mnyenyekevu, anajinyenyekeza, anashuka, hajiinui, hana maneno makali, hatukani watu, ni mpole, ni mnyenyekevu. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu, sifa ya pili ni upole, anashuka chini, ananyenyekea. Yesu alikuwa mpole. Jifunzeni kwangu, Yesu anasema jifunzeni kwangu, kwa maana mimi sifa yangu ni upole. Jifunzeni kwangu, mimi ni mpole. Sifa nyingine ya kuingiwa na Roho Mtakatifu na kujawa na Roho Mtakatifu, mama yangu, ni upole. Kama matunda haya hayapo na unanena kwa lugha, isikusumbue wewe, unanena na mapepo. Mtubie tu Mungu ya kutoke mapepo. Kama unatukana watu, kama unatukana watoto, kama unatukana matusi kwenye kinywa chako, Roho wa Mungu hakai kwako, elewa. Sifa ya mtu anayejawa na Roho Mtakatifu ni mpole, mnyenyekevu, sio mpiga watu, sio mtukanaji, sio mgomvi. Hiyo ni sifa ya pili. Lazima uone upole wa mtu ambaye amempa Yesu maisha yake.
Katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 29, Biblia inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Inarudia tena katika Mathayo 11 mstari wa 29 inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mtu aliyeokoka amempa Yesu maisha yake, akaingiwa na Roho Mtakatifu. Zawadi ya kwanza unapookoka, unapokuwa na utakatifu, maana umezitubu dhambi zako, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Yesu anaingia ndani yako. Na Yesu kumpokea ndani yako, Yesu haji kama Yesu bila Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo isikutishe, ukishamkiri Yesu kazitubu dhambi zako toka moyoni, tayari Roho wa Mungu ameingia ndani yako. Kwa kunena ama kuto kunena kusikutishe. Nimekuambia mimi toka mimi nimemwamini Yesu Kristo na kuokoka, sijawahi kunena kwa lugha. Na si kwamba siamini katika kunena kwa lugha, maana muda huu shetani atatumia mbinu hiyo, na ndio amevuruga makanisa. Ni ujinga unafanyika ndani ya makanisa, ni vituko. Kisa tu huyu ananena kwa lugha. Mabinti wanajifunza, wananena, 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 wananena. Na wengi wanadhani Roho Mtakatifu ni kwa sababu tu ya kunena. Nataka nikwambie kunena kwa lugha kusikutishe mama. Wanadhani Roho Mtakatifu kazi yake ni kunena tu, hiyo lugha tu. Sasa una Roho Mtakatifu, maana yake Mungu ni Roho Mtakatifu. Mungu ni Roho, una Mungu, lakini maisha yako ya zamani hizo bado yako pale pale. Yaani unanena kwa lugha lakini maisha yako yako pale pale, kimwili na kiroho. Ukitaka kupima mtu anayenena katika Roho Mtakatifu kweli amejawa na Roho Mtakatifu, hata maisha yake ya kimwili yanabadilikaga. Kama Mungu anakaa ndani yako, umesoma hujasoma, atakupa maarifa ya kufanya ufanikiwe kimwili na kiroho. Tunampima Roho Mtakatifu kwa vitu vingi. Zichunguzeni kila roho. Roho Mtakatifu lazima ajidhihirishe ndani na mwilini. Roho Mtakatifu hawezi kukubaliki uangaze ndani ya roho, mwilini akuache. No. Nasema na walokole mliojawa na mapepo na mashetani wa nyakati za leo. Nasema na wachungaji mlioambukiza mashetani na mapepo waumini wa leo. Unakuta muumini ananena kwa lugha, ana hali ngumu ya maisha, hakunaga afadhali kwake. Yaani yeye ni maisha magumu, kila siku ni maisha magumu. Uongo huyo Mungu hapana. Biblia inasema ataibariki kazi ya mikono yako. Una Roho Mtakatifu, maana Mungu ni Roho. Biblia inasema Mungu ni Roho. Sasa huyo ndio Roho Mtakatifu. Unapomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukazitubu dhambi, ukaziungama dhambi zako, Bwana anasema magumu hurahisishwa kwa namna usiyojua. Siku zote wewe, vipi rafiki yangu, maisha magumu, mapambano ni magumu, hali ngumu sana ya maisha, hamna afadhali, hamna kabisa, afadhali jamani, maisha. Kila siku wewe maisha magumu. Mke wako akikwambia hivi, maisha magumu, hali mbaya. Mke wako akikwambia, lakini kwenye kushandarize, na nena nakwambia masaa 30 huko na nena, ukiingia hapo ni kunena. Unaenda dukani kwa mtu, sharika baba basika baba basika. Unaenda siji wapi, dakika 2 huko kwenye gari kukaa. Roho Mtakatifu ya kanra baba basika. Wewe usitudanganye, hayo ni mapepo, mashetani. Usimdhalilishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Zamani alikuwa anaitwa Roho wa Mungu katika Agano la Kale. Sasa hivi ni Roho Mtakatifu. Amedhihirishwa kwetu. Na tunapompokea Yesu Kristo, zawadi ya kwanza Mungu anatuzawadia Roho wake ambaye ndio Roho Mtakatifu. Na Yesu akiwa ndani yako na Roho wake na Baba yake, maana unapompokea Yesu Kristo ni kuikaribisha familia ya Mungu yote. Na unaposema neno Mungu umekaribisha Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu katika utendaji wa kazi zenye uungu. Ufalme wa Mungu unakuja ndani yako. Ufalme wa Mungu uwe ndani yako na unene, halafu ubaki unasema kila siku shida, tabu, hakuna afadhali. Hiyo mimi nakupinga mpaka kesho. Kwamba wewe sasa amekuhesabiaga tu kulia kwenda na kurudi, hauoni fursa. Roho akufunulie tu mambo ya kunena tu, akisikufunulia kwenda kufanya kazi ufanikiwe. Anasema afanyaye kazi atabariki kazi ya mikono yako. Tunatuambia tuna Roho Mtakatifu. Naomba ukimbie kwenye mashetani. Sasa hivi kanisa kila anayekuja anaingia nanena kwa lugha, natafuta mtumishi kunena kwa lugha, mbona mimi sineni? Nawaambia wewe usilazimishe, Roho hajataka unene. Kama umetubu dhambi zako, endelea mbele, sikutishe. Kunena ama kuto kunena isikutishe. Kila mtu anagawiwa kwa kiwango chake. Sasa hivi imekuwa watu wanaambiwa njoo huku nikakufundishe kunena kwa lugha. Kanisa limechanganyikiwa. Anaambia njoo, njoo kwenye ibada ya kufundishwa kunena kwa lugha.
Kunena kwa lugha sio kabisa. Yaani mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, huu muda tulionao, usitishwe na mtu ananena kwa lugha. Shetani sasa hivi kanisani ananena kwa lugha sana. Watu wana mashetani, watu wana majini. Makanisa ya kirokole leo ndio mashetani yamejaa, wachungaji. Dakika mbili, mnapiga story mwenzako, mko kwenye stori za maisha, mko kwenye stori za msingi, mko kwenye kikao, dakika mbili moja, rika baba sikra baba. Wewe ni kichaa, wewe una mapepo. Roho gani huyo? Tuseme wewe yani umekalia kiti cha enzi, uko zaidi ya mitume 12 akina Paulo, akina Petro. Mtu anafungua mlango wa kwenda chooni, toilet, rika baba sikra baba baba sikra. Mtu anakusalimia dakika mbili, rika baba baba sikra baba. Wewe huyo roho. Sifa ya pili ni unyenyekevu. Sifa ya kwanza ni utakatifu, mwili na roho. Matendo, imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sio hivi mnavyoyaona, ujinga ujinga huu. Hawa wananena kwa lugha, huyu ananena kwa lugha, hawa wananena kwa lugha. Uongo. Shetani amepagawa makanisa ya leo. Kimbia. Ha. Unalazimisha kunena kwa lugha, unaingia kanisani unalazimisha kunena kwa lugha. Usilazimishe, roho hajataka. Umesikiliza vizuri? Biblia inazungumza katika sifa ya tatu. Utamjua mtu kutokana na matunda yake mwenyewe aliyejawa na Roho Mtakatifu. Jipime hata wewe mwenyewe, una tunda la Roho. Tunda la Roho ni nini? Katika Wagalatia 5 mstari wa 22 inasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Ninarudia, tunda la Roho. Sasa ili ujue huyu mtu ana matunda, utayaona matunda tu. Sasa wewe umeangalia tu kunena, nena, kunena, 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 kunena. Mwingine anasema kwa sababu uliombewa ukasalishwa sala ya toba ile siku, na unaamini kwamba sasa hapo kwa sababu umesalishwa sala ya toba hautaki tena kujishughulisha. Yaani kanisa la leo limejali tu kunena. Unanena. Umeokoka? Unanena kwa lugha. Unanena kwa lugha. Baba Ahmed wananena kwa lugha. Zumaridi ananena kwa lugha. Bon, Mkiboko ananena kwa lugha. Jodevi ananena kwa lugha. Yaani unajiuliza hivi urokole umekuwa yani vitu havieleweki. Yaani unaweza ukaingia kwenye kanisa sasa hivi ukajiuliza hivi hii ni ibada ama tuko kwenye mambo ya mashetani? Ni kwa sababu ya kufata mkumbo na zile roho zinaambukizana. Kila mtu analazimisha nene, na nafasi hiyo shetani ndio anaitumia. Kanisa linapagawa mapepo, maana roho amegawa kila moja kwa nafasi yake, lakini kanisa zima wanalazimisha kunena. Na nilishakwambia sio kila maombi lazima upige makelele. Omba kabisa kwa nguvu, Mungu atakusikia. Kwambia maombi ni imani, jifunze sana. Maombi sio kutesa koo, maombi sio mwili, maombi sio nguvu. Nena kwa lugha. Yeye anasema tunda la Roho. Kama mtu hana tunda la Roho, la kwanza upendo. Unakuta mtu ananena kwa lugha lakini hana upendo na wenzake. Lakini akiingia katika maombi anashandarize. Lakini tunda la Roho ulioni, hana upendo na wenzake. Wewe kama huna upendo ndani yako, huna upendo, upendi watu, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Upendo, furaha. Kama hauna furaha ndani yako, wewe nataka nikwambie muda wote ni shida tu. Ndio maana nakwambia kwamba kama furaha ipo ndani yako, kila siku ni shida, kila siku ni kilio. Matunda ya Roho, maana yake Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Sasa unakuta mtu analia shida kila siku. Wakati ukiingiwa na Roho Mtakatifu, furaha lazima ipatikane. Unakuta mwanamama mrokole ni mnenaji mzuri, lakini kuta maisha anayolia ni kulalamika tu shida, ni kulia mateso, ni kulaumu tu, maisha magumu. Yesu njoo. Hey, njoo. Je, umechelewa? Umekawia kurudi. Hey! Wewe Roho Mtakatifu ni msaidizi mpaka Yesu kwa wakati wake atakapokuja. Tunamuita Yesu haraka aje, kwa sababu tumepagawa manguvu ya giza.
Huyu mama akiingia kunena, unasema huyu kweli ana Mungu. Angalia maisha yake ya mwilini, ana shida, ana mateso, lakini Biblia inasema tunda la Roho la kwanza upendo, hana upendo. Lakini la pili ni furaha. Utamgunduaje mtu haneni Roho Mtakatifu ndani yake? Cha kwanza angalia hana upendo ama hana furaha, muda wote ni kilio, huzuni, muda wote tu ni huzuni, hakuna siku wake ya furaha. Maana Biblia inasema hakuna furaha kwa mwenye dhambi asiye na Roho wa Bwana. Maana yake hakuna taarifa njema, hakuna kesho njema, hakuna siku ya matumaini, hakuna furaha kama hauna Roho wa Mungu. Maana mtu ambaye hana Roho wa Mungu hana nini? Hana Roho Mtakatifu. Sikiliza vizuri, nazidi kukuelewesha. Furaha una. Tunda la Roho la pili, amani. Tunda la Roho Mtakatifu, amani. Mtu hana amani, yaani Roho wa Mungu ukitaka kugundua hayuko ndani yako, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, muda wote wewe huna amani, majanga, hakuna amani, roho iko juu juu, pressure, unahofia kesho yako, una stress, huna amani ndani ya nafsi yako, una hofu na maisha yako. Tunda la Roho linaleta amani ndani yako. Mtu anashandarize na ana amani ndani yake. Mtu anasema sina amani kabisa, Roho wa Mungu ameondoka. Aletaye amani ndani yako ni tunda la Roho, na Roho Mtakatifu analeta amani. Wewe umekalia kushandarize, ukitoka hapo stress kibao, msongo. Mtu mwenye hana amani, mtu hana amani kwenye maisha yake, Roho Mtakatifu hayupo. Hata kama ananena kwa lugha, Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Tunda la pili, la tatu, uvumilivu. Mtu unafanya biashara, umezungusha madeni kidogo, dakika mbili kwenye biashara yako umeshasusa. Wangapi wanasusaga, wana roho ya kususa, hawana uvumilivu. Chukua tuna hizo hela sasa, nimeshakubaliana, sitaki tena mimi, sitaki unizungushe zungushe. Huna uvumilivu. Umeanzisha mahusiano juzi, umeona maneno mawili matatu tofauti na vile mmeo alivyokuwa unamzania au mkeo, umeshasema mimi tuachane, dakika mbili, mimi sitaki, tulikutana wakubwa wote, tuachane. Wewe hauna Roho wa Mungu Mtakatifu, huna uvumilivu. Dakika mbili tuachane, lakini ukiingia kushandarize unashandarize. Wewe huna Roho Mtakatifu hata kama unanena kwa lugha. Msitutishe. Chunguze mtu mwenye Roho ya Mungu. Roho ya Mungu ina uvumilivu ndani yako, inavumilia shida, inamvumilia mtu mwingine, inamvumilia rafiki yako, inamvumilia mtoto wako, inavumilia mke wako, inavumilia mme wako. Amekukosea mara ngapi utavumilia? Upendo uvumilia. Roho wa Mungu hufanya mtu uvumilie kama yeye anavyotuvumilia. Mungu hutuvumilia, Roho wake hutuvumilia, Yesu hutuvumilia. Alafu wewe useme unajaa na Roho Mtakatifu, lakini huna uvumilivu ndani yako. Unanena, kazi yako ni kunena kwa lugha tu. Haya matunda mengine huna. Kinachonena ndani yako ni shetani na mapepo. Kanisa la leo uamke. Mimi nawekaga hivi, sipindishagi, niko hivi. Tunaambizana tu ule ukweli. Nyekundu, nyeusi, ya blue ni ya blue, nyeusi ni nyeusi. Hakuna propaganda. Badilika, tafute roho wa kweli, usisingizie kunena kwa lugha. Na wewe usiangalie mtu kwa kutishiwa kunena kwa lugha. Utu, utu wema. Utu unaujua wewe? Tunda la nne ni utu. Unaujua utu? Yaani utu, ubinadamu, yaani kutenda jambo kwa utu, kumtendea mtu mwingine, kumhurumilia mtu mwingine, kumhurumia, kumtendea utu, kumgrade mtu kama ni mtu, ni kumhurumia, tuseme utu. Kumfanyia mtu kitu ambacho kisimuumize, huo ndio unaitwa utu. Ni level ya kimungu, ni level ya maisha ya kimungu, utu. Ukiambiwa na mtu huna utu, manake huna Roho Mtakatifu. Ukikosa utu ndani yako, ukiwa ni katili, unyama, utu unaondoa unyama, ukatili ni tunda la Roho Mtakatifu. Mke wako kakutendea jambo baya kabisa, unatangulia utu, unaangalia tu kwamba huyu ni mtu, siwezi kumpiga, kumuua.
Siwezi kumpiga risasi. Ni utu sasa unafata, unaondoa kitu kingine kinaitwa makosa. Utu. Kuona watu wanaua hawana utu, Roho Mtakatifu hayuko ndani yao. Wema, tunda lingine la tano, wema, kutendea watu wema, kuwatendea watu mambo mema, kuwawazia watu mambo mema, kumwazia mke wako mambo mema, kumwazia mume wako mambo mema. Muda wote wewe unamwazia mmeo mabaya, mkeo mabaya, rafiki yako mabaya, mawazo mabaya, kila kitu. Ndoa lazima iharibike kwa sababu huna roho wa Mungu. Muda wote lete simu nichunguze simu yako, lete nichunguze. Kama kila mara wewe mwanamke unachunguza simu ya mmeo au ya mke wako, nataka nikuambie wewe hauna roho wa Mungu ndani yako. Wema, kuwaza mambo mema, kumwazia mmeo mambo mema, kumwazia mkeo mambo mema, sio mabaya, na kumwachia Mungu. Utu na wema ni matunda ya Roho Mtakatifu, sio kunena tu kwa lugha halafu hauna utu, hauna wema, hauna mawazo mema. Fadhili sita hiyo, fadhili. Mtu aliye na roho wa Mungu anafadhili. Ambaye anafanya kwa ajili ya mtu mwingine, ni mtu mwenye shukurani. Ni mtu anayeona jambo alilotendewa anashukuru, anafanya, anajitoa kwa ajili ya wengine. Matunda ya Roho Mtakatifu. Hajifanyii yeye mwenyewe, hajitazami yeye mwenyewe, ni tunda la Roho. Umejitoa kwa ajili ya watu wengine, umefanya ili furaha ya mwingine ije, umewatendea ndugu zako, marafiki zako. Sikiliza, uaminifu. Hiyo ndio matunda ya kiroho. Mtu anayenena kwa lugha aliyejawa na Roho Mtakatifu, haya lazima yawepo ndani yake. Sasa kanisa leo limejalia kunena, kunena, kunena. Roho Mtakatifu haneni tu. Ukiona ananena tu tayari humo kuna mapepo yamejaa, hauyaoni haya matunda. Zichunguzeni na kuzipima kila roho. Ndio maana nimekuambia makanisa leo yana mashetani. Uaminifu, uaminifu kwenye mahusiano, uaminifu kwenye ahadi, uaminifu kwa Mungu, zaka na sadaka, uaminifu kwenye kila kitu. Huko ndio kujawa na Roho Mtakatifu, sio kunena tu kama kanisa lilivyodanganywa. Huku ndiko kujawa na Roho Mtakatifu. Kama unayo haya hauneni, isikutishe. Endelea mbele, songa mbele, tumikie Kristo, jiandae kwa ajili ya unyakuo. Sasa huyu Roho Mtakatifu tunampataje? Tunampata kwa kumwamini Kristo katika mambo matatu. Jambo la kwanza, ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako, unene ama usinene, ili Roho Mungu aje ndani yako, cha kwanza ni kumkiri Yesu Kristo, ni kumwamini. Kitendo cha kwanza, unamwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akishaingia ndani ya maisha yako Roho Mtakatifu, yani ukishamwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni hatua ya kwanza ya kuelekea kumpokea Roho Mtakatifu. Hatua ya pili ni kuziungama dhambi zako kwa njia ya jina la Yesu. Unaungama dhambi zako. Ile sala ya toba ni kidhihirisho tu kwamba wewe umemkiri Yesu Kristo, lakini toba ni ile ya ndani kwako, si ile sala ya toba. Kuokoka ni kule kwa ndani, maana unampokea Yesu ndani yako na kufuatishwa ile sala ya toba. Sasa kutubu ni wewe mwenyewe ndani, umetubu kweli? Matokeo ya kuona Roho Mtakatifu aingie ndani yako ni kutegemeana wakati unasali sala toba. Je, kweli umeamua kutoka ndani yako? Ndipo Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Jambo la tatu Ukishazitubu dhambi zako na umemwamini Yesu Kristo, kinachofuata ni kubatizwa katika maji mengi, sio maji ya kunyunyizwa jagi au kupakwa majivu. Ni kubatizwa. Hapo ndipo unauzika utu wa kale. Unapozikwa kwenye maji, unapozamishwa ndani ya maji, unakiri Yesu alikufa na akafufuka. Na ndio maana na wewe unazikwa, unazamishwa kwenye maji na unatolewa. Maana yake unazamishwa na Yesu. Yesu alikufa. Ukishatoka kwenye maji unafufuka naye, unaamini alifufuka na atarudi tena kutuchukua. Na ndipo unazawadiwa Roho Mtakatifu.